Unadhani Yanga mtatoboa?
Ya lazima.
Kwa nini?
Lazima ushindi. Yanga tunajiamini, tupo vizuri. Tuna wachezaji wazuri.
Kama nani?
Mayele.
Wana Kagere. Mfuatiliaji wa channel yetu, this time tumesogea katika mitaa fulani kupiga story na sister yetu HGirl. As you know kwamba ni msanii ambaye anapeperusha bendera kwa wale ma underground, na this time ameachia wimbo fulani ambao unakwenda kwa jina la Yanga, na hicho ndicho ambacho kimetufanya tuweze kuja. Ukizingatia tarehe 30 tutakuwa tuna big match kati ya Simba na Yanga, so tunataka kujua kama ile nyimbo ambayo ameiachia ameitarget kwa ajili ya Simba na Yanga au ilikuwa na kitu kingine au ilikuwa ni kiki na vitu kama hivyo. HGirl, mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Mara habari za kwako?
Salama kabisa.
Okay, mimi nakutambua toka muda mrefu ni msanii ambao unapeperusha kidogo bendera katika upande wa ma underground. Kumbe ni mwanajangwani wewe.
Ya, mimi mtoto wa Jangwani.
Mtoto wa Jangwani kweli au umejaribu kufanya hivyo tu kwa ajili ya kutengeneza kiki hususan katika kipindi hiki ambapo Yanga iko juu kileleni?
Hamna, tangia zamani, yani tangu mtoto mimi nashabikia timu ya Yanga.
Tangu mtoto wapi? Wakati bado ni mtoto hapo sasa, taka mtoto gani sasa?
Tangia nipo shule, yani darasa la kwanza, shule ya msingi, nilikuwa Jangwani.
Kwa hiyo toka kipindi cha darasa la kwanza uko Jangwani. Kipindi cha kina Donald Ngoma, kina Eddie Bilu Nyamila.
Ya.
Unakumbuka hao bwana?
Wakina Msuva. Ndio. Nilikuwa Yanga tangia.
Akina Miskiza. Okay, sawa. Katika wimbo ambao umeuachia, ulifikiria nini sasa katika kuachia ule wimbo?
Ilikuwa ni idea. Kwa sababu mimi ni mtoto wa Jangwani. Nilikuwa nimeplay beat siku hiyo kwenye simu, nikawa nalisikiliza. Mashairi yakanijia kuimbia Yanga. Niliimba tu kipande kifupi, afu nikakiposti TikTok.
Yeah.
Nikashangaa kikaenda, watu wakakipenda. Mpaka nikaja nikapostiwa na Haji Manara. Kweli kipostiwa. Nikapata wazo la kuimba kabisa.
Aya, wanangu wa Yanga piga kelele. Malizia kwa sehemu nyingine.
Kama vipi cheza staili ya Mayele. Wanangu wa Yanga piga kelele. Kama vipi cheza staili ya Mayele. Asa 1, 2, 3, 4, 5. Kwanza rangi zetu nzuri, kijani na manjano. Mtaani kote Yanga inatamba, watoto kwa vijana wanapenda Yanga, wazee wanawake wanapenda Yanga, wababa wavulana washabikia Yanga. Yanga ndiyo timu ya kijanja, tunashabikia sisi wajanja, na mwaka huu tumejipanga, tumejipanga. Tuna viongozi wazuri, GSM Hassan Bumbuli, Haji Manara anavuma kwa kishindo, mwenyekiti wetu Msola Mshindo, Baba Paroko Simon Patrick, Haji Mfikirwa, kweli Yanga tuna kiki. Tunaibua vipaji vina hiti, na kila mechi tunocheza inatiki. Kufunga magoli tunajitahidi, injinia wetu Hersi Said, wachezaji wetu juhudi zaidi, mashabiki wetu ndio mashahidi.
Yes. Aya, wanangu wa Simba piga kelele. Kama vipi cheza style ya Kagere. Wanangu wa Simba piga kelele. Hapo vipi?
Hapo utaitikia peke yako.
Wewe ni Yanga ndio, lakini mimi naweza nikawa Simba, kwani vipi kuna shida hapo?
Shida ipo.
Lakini tumeona style ya Mayele, vitu kama hivyo. Kwa nini ukufikiria kusema style ya Makambo?
Ndo idea ilokuja.
Yes.
Na vina vilikuwa vinalingana hivyo. Wanangu wa Yanga piga kelele, kama vipi cheza style ya Mayele. Nikaona niweke hiyo. Alafu style ya Mayele ndo inatamba sana sasa hivi.
Ile ya kutetema.
Mpaka makanisani inatamba.
Na vipi sasa upande wa pili Simba Sport Club unawazungumziaje hawa?
Wapo vizuri, wanajitahidi. Watani zetu ya wako nyuma sana. Wanatufuatia kwa nyuma.
Okay, tarehe 30 tunakwenda pale Taifa. Nadhani kutakuwa kuna bonge la show la kukata na shoka, yani hicho ni kisiki, yani Simba huku Yanga. Unadhani Yanga mtatoboa?
Ya lazima.
Kwa nini?
Lazima ushindi. Yanga tunajiamini, tupo vizuri. Tuna wachezaji wazuri.
Kama nani?
Mayele.
Wana Kagere.
Kagere amfikii Mayele.
Anaweza akafika.
Hawezi. Wakina Kagere wawili ndo wanamfikia Mayele mmoja.
Mwingine? Kana kwamba unataka kusema Simba waingize Kagere wawili. Waingize Kagere na Boko ili wamfikie nani mmoja, Mayele mmoja.
Waingize Kagere, Boko, Chama na Sako ndo anamfikia Mayele.
Kwa hiyo wao wacheze 16 uwanjani.
Ndo anamfikia Mayele mmoja.
Ana pekee gani sasa huyu Mayele mpaka asumbue kiasi hicho?
Si unamuona anajua.
Unamfahamu Triple C mwamba wa Lusaka?
Amna, simjui.
Umfahamu Chama? Triple C mwamba wa Lusaka
Chama namjua ila ana maajabu sana kama Mayele.
kama Mayele. Unamfahamu Bernard Morrison?
Yule ana vituko sana, namjua.
Unadhani nani anaweza kumkaba pale Yanga?
Atakabwa tu, atakutana na viungo wengine, atakabwa vizuri tu.
Wewe unajua mziki wa Simba au unaongea tu? Mimi ndio maana nimependa ngoma yako, lakini kidogo nimeenda against kidogo mimi bwana, naona kama Simba wana full mziki. Umeona walivyowachezesha Mamelodi, not Mamelodi, hawa Orlando. Wamewachezesha kiduku kweli kweli na tumeona pale, tumeona. Sasa unafikiri wakikupangia mziki kama ule, Mayele ataweza kutetema kweli?
Anaweza. Anatetema vizuri tu.
Jiangalieni.
Anatetema vizuri sana.
Maana hiyo siku sasa usije ukabadilisha vile nilivyoimba mwanzo, kama vipi cheza style ya Kagere. Ukafumba jicho moja tu afu Mayele akabaki anatetema, akabaki bila kutetema.
Kama ikitokea wamebahatisha wamefunga, sio mbaya.
Na kwa hiyo Simba wao ni wakubahatisha, hawaendi kufunga moja kwa moja.
Kwa Yanga wakubahatisha.
Sasa wanabahatishaje na watu wamekuwa mabingwa misimu minne mfululizo, wakati Yanga mnalia tu hamna kitu chochote.
Tuliwaachia.
Mliwaachia. Yaani kwa maana hiyo ni kwamba Yanga hawajabeba ubingwa toka unaanza form 1 mpaka unamaliza form 4. Alafu bado unasema Simba ni mbovu. Inakuja kweli akilini?
Tuliwaachia, sasa tumeonea huruma, walikuwa wanalia sana, ila mwaka huu na sisi tumenani? Tumejipanga. Tumejipanga.
Hata wao wamejipanga.
Sawa, taona.
Okay, sawa sawa sawa. Utakuwepo uwanjani?
Kiukweli sidhani.
Kwa nini?
Sijajua.
Kwa nini usiwepo?
Sijajua kwa sababu ratiba zangu hazijakaa sawa, nisiseme uongo. Lakini Mungu akijalia naweza nikawa.
Yeah, lakini ni chama lako lile, nadhani kuwepo ni muhimu zaidi.
Sio mbaya, naweza nikaangalia hata kwenye TV. Kikubwa matokeo niyapate. Niangalie mpira umeendaje kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Okay, sawa.